Mwana Has_Billion katika vitu ambavyo mashabiki wa Konde, mashabiki namba moja kabisa kindakindaki wa Harmonize walikuwa wanatamani sana kuviona, nikiona rasmi Kajala anabadilisha bio, Kajala anaanza kutumia ubini wa Harmonize, Kajala anajiweka mazima kwa Konde na kuwa mke halali wa Harmonize. Leo ni moja kati ya siku ambayo Kajala ameamua zile hamu ambazo watu walikuwa nazo kuona hayo yote yakijitokeza. Alichokifanya, kilichotokea, Harmonize alichokiongea baada ya hili ndio jambo ambalo limenifanya mimi niweze kusogezea hii story kwa undani zaidi, uweze kuwa miongoni mwa watu ambao watatambua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kabla sijafanya hivyo, natambua kuna wale ambao ni mara yao ya kwanza kututembelea hapa HB TV na bado hawajasubscribe, bado hawajabonyeza alama kikengele, niwakaribisheni. Karibu sana HB TV, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuungane moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion ni kutoka kwenye ukurasa wa mtandao wa Instagram, kurasa inayomilikiwa na mrembo Kajala, kurasa ambayo zamani ilikuwa inatambulika tofauti na hivi ambavyo nitakusomea kwa sasa hivi. Itambulike alikuwa ni founder, lakini pia alikuwa ni mwigizaji, alikuwa ni CEO na alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa na vyeo vyao, ukijumlisha na maisha yake halisi ya gym, lakini pia gym ambayo anaimiliki na namna ambavyo alikuwa akifanya kazi kwa kipindi kirefu kidogo. Leo hii kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, Kajala amethibitisha kwamba vile vyote havikuwa na thamani kama hii ambayo this time around yuko nayo kwa Konde. Kajala amefuta kila kitu na alichoamua kufanya this time ni kuweza kuandika bio mpya kabisa, bio ambayo itamfanya yeye aweze kuishi maisha yale ambayo ni ya amani zaidi akiwa na Harmonize. Kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo anatumia jina la Kajala, Frida Kajala ya Frida Frida, na Kajala ile ambayo tumeizoea mimi na wewe, Kajala kawaida Kajala, Kajala. Ukija kwenye hii akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram utakutana na vitu vifuatavyo: Mother, CEO ambayo hii ameitumia kama manager, lakini nyingine ni wife, then business woman and actress. Bio yake inasomeka hivyo: Kajala Masanja is an actor, a mother of Lily Paula, wife and a manager for Harmonize, is actress and a business woman. Kwa hiyo utakutana na hizi ambazo zinaelezea sifa, vigezo, lakini pia bila kusahau uhalisia wa Kajala. Kwa hiyo hii ni moja kati ya bio ambayo imebadilishwa siku hii ya leo, na ni moja kati ya bio ambayo imezua mambo mengi, watu wameongea vitu vingi, lakini oi ni mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea uweze kusikia kile ambacho kimejitokeza, lakini pia uweze kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa wametambua ni nini na nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Itoshe kusema officially kabisa, sasa hivi Kajala ni wife wa Konde Boy. Ndivyo alivyoweza kuandika kwa upande wake. Na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuendelea kusogezea update zingine, tuendelee kujipa muda. Najua kuna mengi, kuna vingi ambavyo tutaenda kuvitambua kupitia hiki ambacho kitakuwa kinaendelea. Cha kufanya mwana Has_Billion, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuendelea kuzipokea hizi update. Punde ambapo nitakuwa nimezipokea, basi nakuwa naisogeza karibu na wewe. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Sasa utafanyaje sasa? Afu bongo nyoso unajua jua joto kali.
Joto kali Bongo.
Zee wewe. Sawa hivyo hivyo.
Kwa hiyo baada ya kuona joto kali ukasema sio kweli Zimbabwe bwana, pale kuna fursa. Watu wanakata vidole. Kwani kidole shilingi ngapi? Watu wanajikwaa vidole vinatoka, wewe ukaona sitaki kupoteza kidole changu hivi hivi. Lazima kiwe kina manufaa.
Alafu vidole hivi unafanyia nini kule Harmorapa?
Hapo atupe siri bwana, atupe siri.
Unaenda wapi Harmorapa? Tuambie bana, hivi vidole unafanyia nini? Wewe chukua vidole tu. Achukui kitu kingine.
Ah, mimi sielewi.
Ah, bana mzee wangu. Matajiri waongei sana jamani. Ah, hey, Harmorapa. Ah, bana mwana Has_Billion kama unavyoweza kumuona tajiri Harmorapa anamsindikiza bana ndani. Kwanza kanishangaza sana, mjengo mkubwa sana hapa kanileta. Gari ndo kama unavyoiona plate number D. Ah! Bana utajiri kumbe unakuja hivi hivi bana.
Hebu tumalize basi.
Utajiri unakujaga hivi hivi mzee wangu. Ah! Gari bana, hii gari kama mnavyoiona jamani, hii gari hii imetoka Zimbabwe, yani imetua plate number D. Harmorapa akasema isiwe kesi, tuje hapa tuiangalie bana. Tairi unaiona kashata hii, limu mpya. Hey, hey. Mambo utajiri mzee wangu Harmorapa. Shapatia.
Ah, poa basi.
Shapatia. Harmorapa bana. Bana mzee wangu Harmorapa, Zimbabwe noma bana. Shakula zako milioni kadhaa ndinga nini bana, Zimbabwe sio poa wazee wangu. Ah! Harmorapa kaamua kujitusu bana. Bana hapo hapo shingapi hapo mzee wangu kata kidole? Ah, oa. Bana sio poa Harmorapa. Hichi kidole hichi vipi mzee wangu? Ah! Bana hii ndinga. Bana Harmorapa. Ah! Bana Harmorapa unani inspire sana mzee wangu. Na mimi tena kata kidole. Shusha basi hata kioo basi. Kioo. Ah! Harmorapa naye vitu vingi huyu. Mzee wangu. Ah! Mzee wangu yupo kwenye gari bana, shusha vioo nini. Ah! Mzee wangu pole, lakini kidole gani umekata? Kidole gumba au kidole gani? Bana Ah, mzee wangu akaona sio kesi, kaenda mpaka Zimbabwe bana. Akakata kidole. Ah! Mzee wangu sio poa. Kwa hiyo shingapi namekupa na gari nini kama hivi? Ah, kwanza pole sana kwanza mzee wangu. Mwana Has_Billion, tumepata taarifa za kusikitisha kidogo baada ya ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Harmorapa kupata janga. Naweza kusema ni janga unasikitisha juu ya wewe kwenda Zimbabwe kukata kidole kwa ajili ya kupata utajiri. Lakini pia kama unavyoweza kuona nyuma yangu hapa kuna gari ambayo ni Lexus amepata baada ya kukatwa kidole. Lakini pia ana fedha kadhaa ambazo amezipata. Sasa tutaenda kujua ni kwa nini Harmorapa aliamua kuchukua uamuzi wa kwenda kukata kidole ili aweze kupata fedha. Na kuna kipindi fulani kama amepotea, kama mnakumbuka, wana Has_Billion na Watanzania, kumbe alikuwa yuko chimbo anaangalia ni jinsi gani ambavyo ataweza kurudi mjini. Na yeye baada ya kuona kwamba kuna hizi tetesi za Watanzania na watu mbalimbali kwenda nchini Zimbabwe kukatwa vidole na kupewa baadhi ya utajiri au utajiri kadhaa ikiwemo gari pamoja na pesa, yeye pia akaona isiwe kesi, akaenda kukata kidole bwana ndugu yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.